No, we are here in Machakos Huduma Center. We have just come all the way to Nairobi because we had complaints that there are so many pending things, processing of documents, IDs, passports, this issue of SHA, SHIF, and the rest. And it's taking too long. So today we have been told the internet is down. So no service taking place. People are so full and packed, they're just seated. They are waiting for forever because when is this internet coming? How can people give you a process to process SHA and SHIF, yet the internet is down? So who is supposed to bring this internet back? So what we are trying to say is that there are simple things that need to be invested. How much does it need to get Safaricom or getting Jamii Telecom or any other internet service provider to get this right? So for us, we are very concerned. If people are sick today to go and register for SHA and SHIF, someone will die in a hospital. If someone was supposed to travel with a passport, or some young man, a youth, a Gen Z, wants an ID for work, when will they get these things if internet is down? All the staff are being paid sitting there, will watching people when they cannot register to anything. So I'm calling upon the president, please be honest about what we are doing. Your staff are not even here. We have checked to ask whether there's any government official to talk to, and there's nobody. Yet they are being paid. They are just in running in Harambees, like I'm being told some of them have gone to maybe speak in a funeral, somebody has gone to church. Is it that's what we are happening, what we are seeing in this government? Service delivery is a problem. When anybody will be given a chance, that's why we are crying for alternative leadership. Alternative leadership is about service delivery to people. Without service delivery to the people, why are we paying taxes to the government? What is that money being put in the budget of 4.3 trillion when services cannot be given to Kenyans in a faster and convenient manner?
Ona tĩ vaa nĩ na my friend Professor Ogolla, no tĩkwĩw'a tĩikĩa kũkwatwa.
Nataka kuchukua kitabu moja nipatie familia. Kitabu inaandikwa Solomonic Economics. Kama ingekuwa kwa simu ingekuwa Hekima Economics. Kwa hivyo nani ndio familia achukue kitabu tafadhali? One of them. Yes. Alafu mimi nitampatia seneta hii kitabu apelekee Kalonzo. Kwa sababu hii kitabu inaenda nani amechukua? Yes, mama chukua. Sasa nikishasema vile tulikuwa tunakuja hapa, tulisema achukue document nyingine Machakos Huduma Center. Tukapata kama watu wamejaa mpaka nje. Na internet hakuna, wanangoja tu. Sasa hii internet inatoka Nairobi. Hii internet inatoka Machakos ama inatoka wapi? SHA, SHIF nini haifanyi. Passport haiwezi kuwa registered. Na mtu ako juu ya gari ana kampeni. Na amesema hajaanza kampeni. Wacha niseme hivi, senator. Naona kiongozi wanaita loyal opposition ni Kalonzo Musyoka. Amesema he is a loyal opposition. Na tuko na serikali ambayo iko juu ya gari ambao wamesema wanaanza kampeni mapema. Wacha niseme hivi, hawajaanza mapema, walishamaliza kitambo. Tunangoja tu tumpeleke nyumbani. Hiyo ndio tunangojea. Huyu mtu tushamjua yeye, tumemuita Zakayo, tukasema mwizi, tukasema Kasongo, sasa yeye ni Jona. Yeye ni Jona kwa sababu gani? Jona ameingia ndani ya dau ya Kenya ambayo inaenda Canaan. Lakini dau itazama kama Jona ako ndani ya dau. Tushikane sisi sote. Tumbebe yeye, tuingize kwa maji, ameze na samaki, aende penye alifaa peleke injili yake kama Jona, na Kenya iendelee mbele na tufike Canaan. Kwa sababu mimi kama Professor Fred Ogolla, we are championing for alternative leadership ya vijana. Ndio maana hata nasema vijana kama Felix, msiwe na wasiwasi, mkuje mung'ang'anie viti, tutengeneze serikali ya vijana, kwa sababu sasa tunasema kula kwa mzee, kura upatie kijana. Kula kwa mzee, kura mpatie kijana. Na mwisho, hakuna ukabila. Hata mimi nikuja kutafuta kura hapa, useme wewe ni Mkamba. Sasa kabila Kenya ni kabila ngapi? Mbili. Kabila moja ni wale wanaotuibia. Kabila ya pili ni sisi ambao tunaoibiwa. Kwa Kikamba, ala mekuya na ala mekuiwa. Kwa Kikuyu ni atunyo na atunyani. Sasa usiseme wewe uko opposition, kama wewe ni mwizi, enda na mwizi akienda Jona. Nilikuwa Professor Strathmore vile amesema miaka 12.
Na niliona kulikuwa na shida kubwa sana 2022. Nikaenda kwa TV nikasema hii mambo ya profesa niwache kando, niseme ukweli, uchumi iko mbaya. Tukaongea, profesa akaongea, akaongea. President akaona kama hii ni noma. Akaona lazima tuachishwe kazi. Tuliwachishwa kazi tukaingia kwa street. Nimekimbia kila mahali town. Si hakuna place sijui mpaka Huruma, Mathare. Tunajua hata kulala kuficha ndani ya mtaro tunajua. Sasa Mungu pia alikuwa mwema. Baada ya kupigana tukawacha hiyo vita kidogo. Sasa hii mimi ni Deputy Vice Chancellor ya Uzima University. Naendelea na mambo ya masomo. Na kabla sijaongea nilikuwa nasikia kama wanaongea juu ya Mama Joyce, alafu kuna kitu ikanigusa. Mnajua mkitaka kusummarize maisha ya Joyce, mnaweza summarize na neno gani? Neno moja tu. Hilo neno ni hekima. Ama nimedanganya? Hilo neno ni alinyenyekea mbele ya familia, alinyenyekea mbele ya Mungu, alinyenyekea na aliomba hekima. Ndio maana akaendeleza familia ikawa hivi. Kama sio mama singekuwa profesa. Mimi sikuwa nashindana na mwanafunzi mwenzangu darasani. Nilikuwa nashindana na mama. Kwa sababu asubuhi anaenda kulima, akirudi anaona kama tushakula kitu kama 6:30, 7 o'clock tuko kwa meza, alafu tunashindana naye kwa maths na Kiingereza na anatushinda. Sasa analia, mama anaenda shambani na mimi naenda shuleni, nikirudi ananishinda. Sasa nilikuwa nashindana na mama, sio namba 2 darasani. Kwa hivyo wakina mama wa hekima nawashukuru sana kwa sababu ninyi ndio mmetulea tukawa kitu tuko siku hizi.
Ni asanti pamoja na familia. Tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba in everything we give thanks. Baba yetu hapa, mume wake Joyce amelia kwa sababu alikuwa anashukuru, lakini hiyo shukurani ikaleta ndani yake furaha ya kulia kwa sababu alikuwa anapenda mke wake. Sisi sote tuko hapa leo na tunasikia vile kila mtu anasema mama Tatu alikuwa namna hii, alikuwa namna hii. Nimesikia psychology ya watoto wakisoma wakiongea juu ya mama yao, nikasikia machozi. Nikasema every mother, kila mama yule ako hapa, hiyo ndio desire yake, aweze kuwa baraka na aweze kusimama kama support kwa watoto wake. Na mimi najua ya kwamba ile mbegu huyu mama amepanda kwa hawa watoto haitapotea. Ile mbegu baba huyu amepanda kwa hawa watoto haitapotea. Tunaweza kusema leo Joyce ameenda na ameenda na apumzike vizuri, lakini tujue ya kwamba wale watoto wamebaki nyuma ni baraka na watasimamia hiyo familia even in many years to come. That's why neno la Mungu linasema ni vizuri kuwa na familia, na vijana na wasichana wale wako hapa, wale wamesema hawa wanaitwa JC, hata kama wanataka tuwasikize na tunawasikiza na tunawapenda. Sasa muambie vijana wetu waanze kuoa na waanze kuolewa, kwa sababu mtu akiacha mbegu kama hii inakuwa ni baraka, si ni kweli? Mimi nimekuja kwa sababu Mheshimiwa Joyce ni rafiki yangu sana, na mimi kwa sababu yake nimekuwa kama family katika familia hii, na mimi ninalia na nyinyi kwa sababu I know it is not easy to lose a mother. I lost my mother. I know what it means. Na mama yangu alikufa nikiwa mama hivi, niko nimeolewa, nimezaa watoto wangu wote, lakini it was very painful for me to lose my mother.